Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko hapa na Juma Lokole, bado tuko hapa na Juma Lokole, Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Na hapa bwana Juma Lokole ameweza kuposti hii video.
Habibi, thank you. Thank you. Habibi, thank you.
Tumieni hela kwa ndugu zenu.
Thank you.
Record radio check.
Anasema habibi, habibi, thank you. Ni Zuchu anamwambia Diamond Platnumz. Juma Lokole anasema kwamba haya, wewe mpenzi wako unamuitaga jina gani? Romy Jones akaja akasema kwamba hamna kitu, ushamba mtupu. Romy Jones bwana. Romy Jones, usipokuwa serious na maisha unaweza ukasema kwamba jamaa ukiwa serious na maisha unaweza ukasema jamaa anamaanisha kile ambacho anakiongea, lakini mara nyingi waga ni mtu wa joke sana. So hapa kama hapa anasema eti upuzi mtupu, maana yake anaongea kama hater. Juma Lokole akaja akasema kwamba kaka una mdomo wewe jamani. Yakaja akasema kwamba ndugu wa mume tena jamani. Du. Yakaja akasema kwamba many times you try to comment as jokes but I believe when you say hamna kitu. Unaona bwana. So hapa anasema kwamba mara nyingi Romy Jones waga na comment zake kwa utani, lakini huyu hapa anasema kwamba naamini pale ambapo umesema hakuna kitu, na kweli katika penzi hilo ni hamna kitu. Haya bwana, kwa sababu kwamba tutafuteni pesa bwana. Anasema kwamba unamuonea wivu mpaka ndugu yako maskini. Yakaja akasema Juma Lokole, angeongea mwingine ungemchamba hata kama ni utani. Yakaja akasema pia kwamba makasiriko tu, Eva jua kali ndo vile tena. Yakaja akasema Romy Jones haujawahi mfagilia binadamu yeyote na kukubali kaka. Yakaja akasema kwamba unatumia ukiwa wapi, tafuta pesa. Anasema kwamba Romy Jones unatumia ukiwa wapi, lakini amesha labda unaumia ukiwa wapi, tafuta pesa umpeleke outing bibi yako enjoy. Yakaja akasema halafu kama vile Diamond Platnumz hapendi kabisa, mbona hayupo proud. Yakaja akasema kwamba watu wapo kwenye mapulizio huko wanaenjoy angani, wewe umeshindwa hata kununua kipulizio cha jero ukapuliza kijae ukampasulia mpenzi wako sikioni. Yakaja mwingine akasema pia kwamba mwenye alisema Zuchu atakuwa Netflix ni mwongo, hizi zote tungewachiwa tuitazame kwa hiyo series exclusive, kwamba hizo zote tungewachiwa tuitazame kwa hiyo series exclusively. Anasema Diamond Platnumz ndo unashindwa kuongelesha hawa watu mamdogo future, sijui maana gani huyo. Yakaja akasema nywele za Zuchu kama D-Voice, anasema kwamba sijui waligawana bunda la rasta. Yakaja akasema kwamba namuita hilo jina liloitwa na wazazi wake, oya we Saidi, naomba hela ya kula. Yakaja akasema basi poswe alafu aolewe, si ya bibi za bure tu. Yakaja akasema kwamba angemaliza come to Zuchu life, na wapenda kweli kweli huyo Didida Shaibu. Yakaja akasema kwamba wale wahanga wa mapenzi wanaangalia hii video kama wanaangalia maiti. Eti wale wahanga wa mapenzi wanaangalia hii video kama wanaangalia maiti. Yakaja akasema yatimu wa mapenzi wenzangu mko wapi? Njooni hapa. Kwa sababu kwamba hawa watu wamezima hadi album ya Makonde na D-Voice kashamshusha Makonde. Yakaja akasema pia kwamba tulio single tuna comment wapi? Kwa sababu kwamba haya wale wa Godwin njooni basi, mwenzetu ndo hela zinatumiwa kwake kama Chibu alivyosema hapo. Yakaja akasema haya na mimi kesho mnipeleke huku nikatoe ushamba jamani.
Yakaja akasema pia kwamba mume wangu anamuita Habibi, Hayati, Hayoni, Hobi, Kuru, shi huwa, sio maana gani. Yakaja akasema pia kwamba showbiz tu hizo. Yakaja akasema kwamba anasema God, if I'm a tree, locate me to the forest. Eti Mungu kama mimi ni mti, basi nipeleke kwenye msitu. Yakaja akasema kwamba king'ang'a kwa sababu kwamba kumbe homeboy Mtwara. Yakaja akasema kwamba ila sijui kama Simba ndo kafanana na NJ ama NJ ndo kafanana na Simba, maana du. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema Juma, punguza kuposti, utakuta watu wanaumia sana, wasije kujinyonga. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba we Diamond Platnumz, umepigaje hapo? Anasema kwamba tunakuja da. Mwingine pia akaja akasema dawa ya kutibu kutokwa na okay. Yakaja akasema kwamba Tanasha, vipi hii? Yakaja akasema kwamba it's clear, Zuchu, kwamba it's clear poor Zuchu. Anasema kwamba is so in love but Diamond Platnumz is just promoting her music. Naona bwana. So huyu hapa anasema inaonekana Zuchu yupo kweli kweli kwenye huba. Yupo kweli kweli kwenye huba. Lakini Diamond Platnumz yuko pale kupromote muziki wake tu. Hakuna penzi wala nini. Naona bwana, sasa sijui ni kweli. Eti wewe unasemaje bwana? Wewe unaonaje? Ni kweli Zuchu yupo deep kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini Diamond Platnumz yuko kwa ajili ya kupromote muziki wake? Sidhani. Wote nadhani wanapendana, wote nadhani wako hapo kwa ajili ya kuenjoy mapenzi, wote nadhani wako hapo kwa ajili ya kufurahia mapenzi. So yeah. Mwingine pia akaja akasema kwamba wow, napenda kweli kweli hii couple na Mungu aijalie iweze kufika mbali zaidi. Mwingine pia akaja akasema kwamba kiukweli kama mimi ningelikuwa ndo Zuchu, hata watu wanicheke vipi siwezi kumwacha mtu kama Diamond Platnumz. Watu bwana wanasema hivyo kwamba bwana yeye angelikuwa ni ndo Zuchu, hata kama watu wamseme vipi hawezi kukubali kumwacha mtu kama Diamond Platnumz. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.